Ni kwamba kila mzazi atakikana awe mwangalifu ya vile mtoto wake anavyotafsiri malezi yake, kwa sababu mtoto akitafsiri malezi yako kama magandamizo ya maisha yake, basi anakuwa very resistant.
Okay. Mm.
Akitafsiri tu kwamba huyu mzazi wangu ananigandamiza,
Mm. Kwa hivyo opinion ya mtoto ina matter kwenye ile swala.
yani kwenye swali la malezi, the perception ya mtoto.
Ah. Mhm.
Mtoto akiona kwamba huyu mzazi wangu ananilea kwa mapenzi, hata kama kuna mazito mazito fulani katika haya malezi yangu, basi mtoto anakuwa maridhia, anakubali na anafuata instructions zako, kwa sababu anaona wewe ni mzazi unayejali maslahi yake.
Mhm. Mm. Okay.
Lakini kwa bahati mbaya, mtoto akitafsiri kwamba wewe unamkanyagia si kwa sababu yani unampenda, unamtakia mazuri, lakini tu ataka kumdhalilisha tu.
Mm. Mhm.
Sasa kisa kutafsiri kwamba malezi yako ni malezi ya kumdhalilisha, basi inakuwa shida sana kufuata sheria zako, kwa sababu kile unachokifanya atatafsiri kwamba wewe tu unajaribu kumkanyagia asiweze kukua vile wengine wanavyokuwa.
Mm. Okay. Mm. Wanavyokuwa na.
Tuelewana?
Mhm.
Kwa mfano, mtoto akiona wewe kumnyima nafasi ya kutoka usiku ni kwa sababu wampenda, hutaki akumbane na madhara kule nje, ukimwambia asitoke anakubali.
Mm. Mm. Mhm. Atatoka na.
Lakini mtoto akiona ni kwa sababu tu wewe wataka kumfanya mnyonge asipate fursa ya kwenda kuonana na marafiki zake na kuamiliana na wenzake, basi ukimlazimisha anakuona kama humpendelei mazuri.
Mm. Mm. Kuamiliana na wenzake. Mhm.
Kwa hivyo kufuata sheria zako zinakuwa shida sana.
Kweli. Mhm.
Kwa hivyo ni muhimu mzazi awe na hadhari ya zile translation za yule mtoto katika sheria anazomwekea pale nyumbani.
Mm.
Na ndio maana desturi nzuri ni kwamba sheria kwanza inaelezwa kabla haijakuwa sheria.
Mhm. Mhm.
Yaani ile logic ya kuweka ile sheria katika maisha ya mtoto iwe yule mtoto ameifahamu kwanza kabla hujaipiga rubber stamp kwamba hii ndiyo sheria ya familia yetu, hii ndiyo sheria ya nyumbani kwetu, ijapokuwa wengine wanaishi kitofauti.
Mm. Mhm.
Maanake mtoto anaweza kukuambia rafiki zangu wanakubaliwa kwenda kuwatch ball mpaka saa 9 za usiku, mbona wewe hutaki mimi niende nikawatch ball?
Okay. Mhm. Mhm. Swali pia hilo. Mhm.
Sawa sawa.
Mhm.
Sasa ikiwa ulimweleza zile hatari zinazofungamana na kuwa nje ya nyumba baada ya masaa fulani, ukiweka ile sheria inakuwa rahisi kufuatwa na yule mtoto kwa sababu umejustify ile sheria.
Mhm. Mtoto, naam. Mhm.
Pia mtoto ukiwa utamweleza faida za yeye kwa mfano kubaki nyumbani kushika vitabu vyake na kusoma badala ya kwenda mitaani kukaa mabarazani na marafiki zake, basi kumsukuma kusoma vitabu vyake inakuwa rahisi.
Mhm. Naam. Mm.
Lakini ukifail kumwonyesha ile logic ya ile sheria ambayo unamwekea katika maisha yake, basi mtoto anakuwa rebellious, ana resist advice zako. Na unakuta pale kuna watoto wengine wanachukua advice zaidi kutoka kwa marafiki zao kuliko kwako kama mzazi.
Okay. Mhm. Wazazi wa. Mhm.
Kwa sababu wewe mzazi you didn't play it well mwanzo ulipoanza katika haswa watoto ambao wameshavuka ile ngazi ya kuwa mateenager. Hawa wadogo unaweza kutumia authority kwamba wewe ni mzazi, si ndio?
Mhm. Mm. Yeah.
Lakini hii ya kupita miaka 13 kwenda juu, hao mateenager, they need a lot of consultations, they need a lot of discussions, they need a lot of rationalization, hasa wakati huu tulio nao.
Mm. Mm.
Zamani ilikuwa si lazima, kwa sababu watu walikuwa wanaukubali ule umuhimu na authority ya mzazi katika maisha yao.
Mm.
Yeah, kabisa, bila questioning.
Bila questioning yani. Mhm.
Ilikuwa mzazi ni authority.
Okay.
Kwa hivyo authority ni kama kusema kala Allah, kala Rasulullah, na mzazi akishasema amesema.
Mm. Mhm. Ndo washasema.
Kwa hivyo hakuna haja ya kuelezana.
Mm.
Lakini hivi sasa kwa sababu ya hizi legal Instruments ambazo zipo za right of the child sijui na nini. Mtoto ni muhimu sana kumweleza ajue madhara ya lile ambalo nalifanya.
Okay. Fine.
Mtoto wa kike ukimwambia usifuatane na vijana, kwa mfano usiwe mwepesi kuchanganyika na vijana, bila ya kumweleza yani ni kipi, kwa nini, basi anakuona kama wewe hutaki ile yeye awe na furaha na wenzake.
Vijana. Kwa nini?
Unataka tu, I mean, kwa nini?
Kwa nini?
Wengine wote wachanganyana, kwa nini mimi nisi, kwa nini mimi nina tofauti gani?
Wanachanganyana. Gani?